Ofisi nyingi zipo kwa ajili ya ukwamishaji, na ndizo zinalipwa mishahara, posho za vikao na safari, hazina faida yoyote kwa walipa kodi, zaidi ya kuweka ugumu kwa wazalishaji na wapambanaji, kwa kuambia ni maagizo toka juu, ama rekebisha pale, ama jiongeze.
Ukijumlisha wizi na uchafu na ubadhirifu na anaozungumzia mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali kwenye ripoti yake ya mwaka huu, ukijumlisha hela yote ambayo imepigwa ni zaidi ya shilingi trilioni 2 za Tanzania. Sasa nyie watu wa Morogoro, sijui kama huwa mnatazama tazama kama mimi ninavyotazama tazama pale kwenye roundabout pale, ile roundabout ya Msamvu hapo kwenye mabasi hapo kuna bango la TRA lina picha ya mama. Lipeni kodi ili tujenge nchi pamoja. Mimi nimeliona sasa hivi. Lipeni kodi ili tujenge nchi moja, au lipeni kodi ili walaji wale.
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, lakini nafahamu hatari ya kuwa msema kweli, na kwamba kwa wimbo huu inawezekana kabisa chuki na hatari kwa habari ya maisha yangu kwa vyovyote vile itaongezeka sana, lakini ifahamike kwamba huu ndio ukweli wa mioyo ya watu wengi, na mimi ni kinywa cha wengi, hata kama amenikuta mengi kwa sababu hii. Hata hivyo, nitaondoka duniani nikiwa sina hatia, kwa kuwa nimetimiza wajibu ambao Mungu alinirudisha kwao. Kodi inauma kulipa, kodi inauma kulipa. Kodi inauma kulipa, kodi inauma kulipa, kodi inauma kulipa, kodi inauma kulipa. Kodi, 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 kodi inauma kulipa. Tanzania na nchi nyingi za Kiafrika, kodi inauma kwa sababu zinakusanywa na kuliwa na wajanja, hazifanyi kazi yenye masilahi ya walipaji, zinafanya kazi kuwalipa wakwamishaji. Anayeingiza sala kwenye taasisi anaendelea kulipwa mshahara. Ofisi nyingi zipo kwa ajili ya ukwamishaji, na ndizo zinalipwa mishahara, posho za vikao na safari, hazina faida yoyote kwa walipa kodi, zaidi ya kuweka ugumu kwa wazalishaji na wapambanaji, kwa kuambia ni maagizo toka juu, ama rekebisha pale, ama jiongeze. Zaidi sana ofisi hizo, kazi kubwa walionayo ni kulinda masilahi ya walaji, yani wakubwa wao. Sehemu kubwa ya wanaoitwa wawakilishi wa wananchi, sijui wanachowakilisha ni kula fedha kwa niaba ya wananchi, kwani kero za sisi baadhi ya wananchi sizo wanazopeleka bungeni. Sehemu kubwa wanapeleka mawazo yao, masilahi yao na ya vyama vyao.
Hata wakipeleka changamoto za wananchi nyingi ni propaganda, yani funika kombe mwanadamu apite, kwani haziwi na msisitizo kiasi cha mawaziri kujibu kiwepesi na mambo kubaki vile vile. Na huko serikalini pesa nyingi zinaishia kwenye michakato na upembuzi yakinifu, na zingine kwenye safari safari za nje na ndani ambazo faida yake tunaambiwa ni kubwa, lakini wananchi hatuoni faida hiyo. Na sehemu nyingine ambayo pesa huwa inapotelea ni kwenye kusaini mikataba ya miradi, jiwe la msingi na mauzinduzi. Sasa miradi yenyewe mara ukute imecheleweshwa ama inajaa mashimo, lakini hivyo ndo imetoka. Yaani hapo kuna wapigaji tayari anakuwa ameshapiga, na wakishtukiwa sana zaidi sana wanahamishwa kitengo, wala sio kufukuzwa kazi. Kwa kuwa kufanya hivyo kwa elimu ya Afrika, hiyo ni moja kati ya kazi nzuri. Acha tuambie ukweli tu, hata kama mtafura. Jueni katika nchi nyingi za Kiafrika na kwa Tanzania ya sasa, kwani wasioleta tija kwenye nafasi walizopo hawafukuzwi, ila wanahamishwa ili wakapige na kwingine. Wanapanga kibabe hizo kodi na wanaokusanya kibabe hawajui hata uchungu wa uzalishaji, wenyewe wameshindwa kuzalisha vya kwao kwa elimu zao, ila wanajua tu kukadiria. Wabunifu wa ndani wanavunjwa moyo na kupotezwa na watumishi mbalimbali wa ofisi mbalimbali. Akina Masudi Kipanya wamebuni gari, wanaambiwa ni wahuni. Aliyebuni helikopta kule Tunduma anaambiwa ni ya kunywea pombe. Nimeshindwa kujizuia kucheka hapa, mnisamehe. Ila mnachofanya ni ushetani, kwa sababu ubunifu sio lazima uanze cha kwako kwa kila kitu. Hata kubadilisha matumizi ya kichwa lengwa mwanzo na kuunda kitakachotumika tofauti, huo ndo uvumbuzi. Yaani hao walitakiwa kupongezwa, sio kutumia lugha za kejeli kiasi hicho. La sivyo, hebu tengeneza wewe na hicho unachoita elimu, vumbua sasa vya kwako vyote vipya visivyo vya kunywea pombe.
Wale wazee waliobuni umeme wa maji na ule wa sumaku watu waoni, wala teknolojia ya ule umeme wao hatuioni mitaani. Bwawa la Nyerere lilitakiwa kuisha Juni 2022, limecheleweshwa na fidia hatulipwi. Mashirika ya ndege, ya mabasi, lanchi za taifa vinapata hasara, wasimamizi wanaendelea kulipwa mishahara. Bandari tunayo, maziwa tunayo, mbuga za wanyama, madini tunayo, kote vinakusanywa ila hazitoshi. Nchi kama Tanzania eti inakopa hata kwenye vinchi ambavyo havina rasilimali kama za Tanzania. Alafu mzigo huo wanatwishwa walala hoi, kupandishiwa gharama za umeme na maji, gharama za mafuta, za simenti na bidhaa nyingi za viwandani
Iko juu ama zinaelekeana na nchi zingine za jirani, wakati nchi hizo hazina mlango bahari. Anayelalamika kama hivi anaambiwa, wewe ni mchochezi ama unapambana na mamlaka. Anaandamwa kisawasawa, anafinywa kisawasawa, ila mujue tu kwenye nchi zetu kodi inauma kulipa. Fanyeni lolote, ila ukweli ni huo, hatuna la kuwafanya. Fanyeni yote mnayoyataka. Nafahamu wimbo huu umezungumzia vitu vingi sana, lakini moja ya hoja ambazo zinatakiwa zizingatiwe ni kwamba vikao vyovyote mnayovifanya, safari zozote mnazofanya, ama kuupiga kokote mtakakoita mnaupiga mwingi, tunachotaka wananchi ni gharama za maisha ziwe chini kuliko nchi yoyote inayotuzunguka kwa sababu ya mlango bahari na rasilimali tulizo nazo. Yaani bei ya bidhaa zote za viwandani na zinazotoka nje iwe chini kuliko nchi nyingine yoyote tunayopakana nayo. Na hoja ya pili miongoni mwa mengi niliyosema ni kwamba ni vema mfunge mkanda kuzifuta ofisi zote zisizozalisha na sheria zote tulizoachiwa na wazungu au tunazoiga kwa wazungu ambazo hazina lengo la kusaidia Mwafrika, hasa zina lengo la kwamba tuwe tunakomoana na kuumizana sisi kwa sisi. Mwisho yote ifahamike kwamba mimi kwangu uhubiri ni kuongea ubaya ama uonevu wa aina yoyote utakaokuwa unafanyika au unafanywa na mtu wa aina yoyote, kama Isaya 1:17 asemavyo, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Kwa hiyo kwako, kama hii siyo Injili, hubiri sasa hiyo Injili ili sisi tusiojua Injili tujifunze kwako.